The people of Bondo and by extension Siaya County, we fully support the broad-based government led by His Excellency President William Ruto and Raila Amolo Odinga. Number two, we call upon the party organ to sanction a disciplinary action against Siaya Governor James Aggrey Bob Orengo so that he can be able to explain and face disciplinary action and, if possible, be recalled by the people of Siaya. Number two,
Kufanya madharau mbele ya rais na mpendwa wetu wa party leader Raila Amolo Odinga. Hatujakubali kama watu wa Siaya ya kuwa tunaweza kuwa na gavana yule ambaye maendeleo imemshinda na madharau ndio kazi yake ya kipao cha mbele. Tunasema ya kuwa kuna kikao maalum cha party cha ODM imuite na impatie ile shauri ya kuwa akikosa kuapologize aitishwe nyuma na watu wa Siaya wafanye uchaguzi mpya. Na ninasema yeye ndio governor ambaye atafanya kazi nusu ya tamu. Nusu ya tamu.
Kwa majina naitwa Fatuma Abdalla Mohamed. Ninasema kwa hamba siku ya leo tunashukuru baba kwanza bila alikuja kwa mazishi na rais yetu Samuel Ruto. Lakini kwa sasa ninachoamua kwangu mimi nani Orengo, kama wewe ni gavana yenye ulipewa ticket na Raila Amolo Odinga, kwa na akili kwamba usiwe unadharau baba yetu. Ukiwa unadharau baba yetu ni kama umetugusa roho. Hatutakubali my friend, hatutakubali rafiki. Rudi nyuma, omba baba msamaha ili ukuje tufanye na sisi. Ikiwa amekushinda baba, kaa kando baba, tuchague gavana mpya ambaye itatuongoza hapa Bondo. Kwa sisi watu wa Bondo tumeamua kwa sahi hatutakubali madharau ya James Orengo. Ile wakati Masisi ya Fidel alifanya hivi hivi, tena kwa sasa nataka kurudia. Hatutakubali. Hatutakubali, nimekataa katika maisha yangu hata na watu wa Bondo.
I am Sambo, the youth leader of South Ward. I'm a citizen of Bondo here. We, as the people of Siaya County, we want to issue a cut call to our governor, the person we elected at Masses, that he has betrayed our party, and we are issuing a cut call to either desist from such talks. His utterances are worse, are poisonous to our party, and more so, we are now viewing at a point that we think he does not have respect to our party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Secondly, I want to ask Mr. Governor that you have to end the war before the war ends you. First, in the year 1994, during the burial of the late Mzee Jaramogi Oginga Odinga, Governor Orengo came at the attendance of visitors, including the then President Daniel Moi, and he showed us the same disrespect to our party leader until the Jaramogi's eldest son, Dr. Oburu, told him that they are bereaved and they do not want politics in that.